Tulikuwa tuna malengo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza sisi kwenda robo finali. Lengo la pili kuhakikisha Yanga haendi robo finali, kuhakikisha.
Aende popote. Ndio ubaya ubwela. Huo ndio ubaya ubwela sasa. Ndio maana yake.
Lengo la tatu ni kuongoza kundi.
Na yote yametimia.
Lazima tuelewane kwa sababu huu msimu tumejiapiza wana Simba tufanye ubaya ubwela na hatuufichi.
Mm.
Yaani ubaya ubwela sisi hatufichi. Jamani wana Yanga mtuelewe. Tumeamua na tena tumeamulia kweli huu msimu.
Kweli.
Ubaya ubwela, si ndio? Kwa hiyo ubaya ubwela ili uonekane lazima muone matokeo ya ubaya ubwela.
Yanga warudi kwenye kazi yao.
Matokeo ya ubaya ubwela ndio kama yale jana watu wanalia taifa, yale ndio matokeo ya ubaya ubwela.
Ya kupokea wageni sasa.
Matokeo ya ubaya ubwela ndio kama watu wengine washabiki wetu wa Simba wanapigwa ngumi.
Tunawarudisha kwenye kazi yao.
Maana Yanga sasa hivi mimi naona mashabiki Yanga wako kama kuluna wale. Kuluna unawajua?
Mm.
Kuluna unawajua? Ni wale wa Kongo wale wanaopigwa bunduki wale.
Hawa Kongo hao.
Eh.
Wale wa 170.
Wapiga watu makofi tu.
Hawana tofauti kama wanapiga watu sasa kuluna.
Piga piga watu tu. Eh, eh.
Kama wanapiga piga watu hapa sikuluna.
Watakuwa kuuawa wale.
Wale wangekuwa Kongo wangepigwa bunduki wote mashabiki wa Yanga.
Kabisa kabisa, kweli kabisa.
Wote bunduki. Kwa kuwa Tanzania nchi yetu ya amani, tunaishi kwa amani ndio maana, lakini mashabiki wa Yanga wamevuka ugaidi, yani magaidi.
Yaani kuluna kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Corona.
Yanga kuluna magaidi, wote wapigaji watu ngumi.
Kabisa.
Mpira vita, mpira vita. Waandishi mpira vita. Play fair, fair play, si ndio? Kwa nini upige watu ngumi?
Tunaelezwa tu eh. Ngumi.
Mashabiki wa Yanga kwenye mechi zetu hawaji.
Kuja.
Mimi nimetekwa jana, kitu msokijua. Mimi nimetekwa.
Eh.
Pole sana, pole sana ndugu yangu.
Pole sana.
Mimi nimetekwa. Uliza swali, mimi nimetekwa.
Katekwa huyo.
Sawa, mpeko wapi?
Mimi nimekata tiketi yangu nikawashangilia walabu wenzangu. Mimi si Mhabeshi.
Eh, yes.
Mimi Mhabeshi.
Inaonekana. Inaonekana.
Nimekata tiketi 20,000 mimi hapa VIPB, nikakaa niangalia walabu wenzangu. Kumbe walishakaa huko kikao kwamba mimi nikionekana tu nisiingie kwenye mechi zao. Nashuka kwenye pikipiki wakanirodi, wakaniingiza kwenye gari yao Noah.
Pole sana ndugu yangu.
Wakaniambia kitu kimoja, tunaomba tiketi yako. Wakaangalia 20,000, wakanigia 40,000. Yaani tiketi yangu wakainunua mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Wakanichukua wakanipeleka sehemu kuna kibanda cha kuangalia mpira, kuna full AC ndani.
Eh.
Wakaniambia utakula kila kitu, lakini sisi hatutaki tukuone uwanjani, wataki tukuone ukiojiwa.
Lakini
Kama unabisha, kuna media hapa hii jana ilinioji saa 3:30 na nilificha hiki kitu.
Eh. Ni kweli.
Niliojiwa saa 3:30 Taifa. Kama unabisha, sikutekwa mimi.
katoka salama.
Saa 3:30 mimi ndo naachiwa na nikafanya interview usiku, ila niliwadanganya watu wajui nimetoka wapi.
Sawa.
Nikipigiwa simu na ile media wananiambia, wakipiga simu sio mimi, sio si ipo hapa, hii hapa choice nini, We Sport, We Sport ipo, athibitishe. Hajanioji mimi saa 3:30 usiku.
Eh.
Jeff hajanioji mimi saa 3:30 We Sport, saa 3:30 usiku amenioji mimi, ila kila akinipigia simu na wananiambia sema unakuja hapo kwenye pikipiki mpaka nitaka kususa, kumbe lengo lao hawaweke. Baadaye nikaenda nikipiga interview, lakini nikasema kitu sikiongei, nitakiongea kesho,
Eh, sawa. Eh, eh.
si ndio? Kwa hiyo hawajanitaka kunifanyia jambo baya, wamenitega lengo lao mimi nisiangalie mechi yao na wala nisifanyie interview. Na kwa hiyo shughuli ilivyoisha tu wakaniacha na kanigea 20,000 tena ya nauli.
Eh, safi.
Katoka na 60,000.
Eh, okay.
60,000 hela tu amenigea, lakini kitendo anachokifanya sio kitu kizuri.
Eh.
Kwa nini tuzuie sisi mashabiki? Mbona wanakuja kwenye mechi zetu?
Sawa.
Kwani waje kwenye mechi zetu afu wao wanatuzuia?
Sawa.
Yanga wameshindwa utani.
Eh.
Kitu msokijua waandishi, sisi na Yanga ni watani, lakini sisi tunawasaidia Yanga kwa sababu si profile yetu kubwa.
Tunawatoa, sio tuwatoa chini.
Wao wanapita nyao zetu.
Tunafuatania sisi, tunapokuwa watani na sisi tunawabeba.
Tumewatoa chini sana, ni kweli kabisa. Tumewatoa.
Unatuelewa vizuri?
Tumewatoa.
Yaani Yanga sisi tunawapa msaada kujulikana, sisi tunafuatania. Kwa hiyo wanapotukataa sisi, tutarudi kwa watani zetu ambao rasmi ni hali ndio watani zetu sisi.
Yeah. Yeah.
Sana Al Ahly.
Sio Yanga. Yanga sio watani,
Yeah.
Kweli.
sio watani sisi Yanga.
Al Ahly ndio Tanzania.
Hali ndio watani zetu sisi. Tutarudi kwa watani zetu rasmi.
Kwa daraja.
Sio wanatukataa.
Alafu na
Yanga si wanakuja
Wangeanzisha klabu za ndondi
lugha yao ya kilevi ya kwamba wana lugha yao moja ya kilevi.
kutupiga sisi. Tunakataa sisi utani na wao, tunakuja kwa watani zetu kule. Chengine, ukimuona shabiki wa Yanga yoyote sasa anakanyaga uwanja wa Mkapa apigwe pingu.
Katika mechi gani?
Kwani uwanja wa Mkapa pale mechi gani zinachezwa?
Si za Simba.
Wewe unanibishia.
Za Simba.
Sasa hivi ni za Simba.
Mechi gani zinachezwa kimataifa?
Za kimataifa, za kimataifa, za kimataifa.
Yanga kimataifa yuko.
Haipo, haipo.
Anafuata nini pale? Jibu swali.
Eh, afadhali.
Anafuata nini?
Pale, apigwe.
Ah, wewe unanibishia mimi. Anafuata nini pale? Yanga ile aende pale, sisi tumsaidie tucheze dabi Simba na Yanga tuaje pale.
Eh.
Angoje dabi.
La Simba hawezi kuja.
Pale.
Mashabiki wenye kibali kwenda uwanja wa Taifa kuanzia sasa hivi ni Simba peke yake.
Sasa hivi ni Simba, Simba kweli.
Na tunautendea haki, na tunautendea haki ule uwanja.
Sisi ndio tuna kibali cha kwenda pale. Robo finali sisi tunaenda na chengine.
Msiokijua walongo wa viti ni Yanga walivaa jezi za Simba.
Eh.
Tumefanya uchunguzi explosion, tumefanya experiment kitaalamu sasa. Yeah. Hiyo kitaalamu. Tumefanya uchunguzi, tumegundua mashabiki wa Yanga walivaa jezi za Simba ndio wakang'oa vitu. Kama unabisha kuna swali nitakuuliza.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Watu wananibishia.
Eh.
Kwa nini Simba ile mechi wang'oe? Kwa nini ile mechi Simba wang'oe viti wakati wao ndio wameshinda?
Na sisi tumeshashinda, tumeshinda eti. Eh.
Swali la kuuliza rahisi. Kwa nini Simba wang'oe viti wakati wao ndio wameshinda? Kwa nini? Watu walivaa jezi za Simba kuchafua brand ya Simba akang'oa viti. Kwa nini hamwajui watu wanavaa jezi za Simba na Simba vibaya? Hamwajui?
Twamjua kuna Mchome yupo, twamjua.
Umjui Mchome? Mchome mjui. Mchome mjui Mchome. Avaa jezi za Simba. Hadi mechi za Yanga. Kwa hiyo kama anaweza kuvaa jezi za Simba, watashindwa kuvaa washabiki wa Yanga 100 jezi za Simba akavunja viti. Yanga hii ndio mmevunja viti, mmeng'oa viti.
Eh, ni kweli.
Wao sio sisi. Sisi hatuwezi kuvunja viti kwa sababu mechi sisi tulishinda.
Wala sio shabiki wa Simba kabisa.
Tushagundua sisi janja yao, na sisi hatulipizi mabaya. Sisi tuna elimu. Washabiki wa Simba wote una elimu ndogo form 4. Simba wote tumesoma.
Ni kweli. Eh, eh. Ni kweli.
Ukiwa na elimu ya darasa 7 nenda Yanga. Simba wote si form 4.
Kama yule mwalimu ana hata
Wote si form 4. Yaani Simba hutakiwi kuwa na elimu ndogo. Tumesoma, tuna high degree kila mshabiki wa Simba.
Eh.
Degree, high degree. Kitaalamu wewe hujui. Wewe shule. Wale shule. Tumeamua msimu huu kufanya vizuri kuanzia ligi kuu mpaka kimataifa. Si ndio? Ally Kamwe alisema kuna timu haitoenda robo finali. Kwa hiyo Ally Kamwe ni Simba, alijua kwamba Yanga haitoenda wapi robo finali. Kodi na hajajitabiria. Wewe ngoja, ngoja. Msipotoshe umma. Ally Kamwe Simba na alijua kwamba Yanga haendi wapi robo. Aliongea kwa mafumbo, kuna timu haitoenda wapi robo finali ambaye ni Yanga. Akaja na mchungaji tena akasema kuna timu haitoenda wapi robo finali. Kama mjui, Yanga ikiharibu au ikifungwa nchi nzima inafurahi. Kama mjui, yani nchi yote inakuwa na furaha Yanga ikiharibu. Narudia, Yanga ikifungwa nchi nzima inafurahi, hata wewe unafurahi, yule anafurahi, wote nyinyi mnafurahi. Yanga ikifungwa unabisha. Kuna kitu nataka nikuulize. Jana kama uliwasha data kwenye simu, ukiangalia page za mitandaoni, ukiangalia picha tatu kama hujacheka na kupa hela. Jana, narudia, kama jana uliwasha data, ukiangalia page za mitandaoni, picha tatu kama hujacheka na kupa hela. Hamna mashabiki wanaochekesha kama wa Yanga akifungwa.
Kwa hiyo Yanga inachekesha.
Wanachekesha. Wao wachekesha. Wewe hujacheka jana.
Wanalia kwa
Wewe jana hujacheka.
Wao wamecheka.
mbovu.
Mimi nimefurahi. Mama Samia yeye kacheka jana. Anacheka tu, anachekesha, amelala tumbo lipo juu hivi, kwa nini usicheke? Wewe shaka na sisi tunacheka.
Mwingine kaa kifudifudi.
Wewe ndio timu pekee inafurahisha ikifungwa, sio sisi. Sisi hapa ndio tumepewa kibali. Nisikilize. Risiti Kafu sio ametuita, ametupa risiti Kafu. Risiti hiyo hapo, nyinyi ndio mtaamua timu gani ndio robo finali. Sisi ndio tunaamua iende nani abaki nani. Msimu uliopita tuliwaambia Yanga waende, msimu huu tumwazuia, tumwabloku. Na sisi tumebloku Yanga waendi kokote. Na ligi kuu hachukui.
Ah, Mandala.
Sikiliza sana, nataka nipige Mandala, sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza.
Tushamaliza sisi. Si ndio kila kitu.
Tunatamba kwa madoido kwa kijana wetu hatari, ni fundi kama Ronaldo Bula Keni hatari.
Sande. Stand tena hivyo hivyo.
Muite Kibu Denisi ama Kibu Mkandaji, kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo. Yupo Kamara, nani anayempinga? Ahuwa kwenye ubola ni nani anayepinga? Kibu hana masihala, Ateba goli kafunga. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo. Twaipenda Simba yetu kwani inatupa raha, hatuiachi Simba yetu tukazikosa furaha, kwani ndo faraja yetu kwenye shida na karaha. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo.
Tuondoke, tuondoke. Singano twende, Singano. Singano twende.
Mandala, mmemaliza kundi mkiwa mpo juu kileleni, pengine ni furaha kiasi gani kwa upande wako?
Oa. Furaha kubwa ni moja ya lengo letu sisi kumaliza kundi tukiwa hapa tunaongoza kundi, si ndio? Yaani wiki hii tulianzisha operation na kuwa na malengo matatu muhimu. Tulikuwa tuna malengo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza sisi kuingia robo finali, si ndio? Na tumeingia wiki iliyopita.
Ambie ndugu yangu. Kama kawaida.
Lengo la pili kuhakikisha Yanga haendi robo finali. Lengo la pili.